Asante sana Kija. Kwanza ni mshukuru Mungu kwamba ametufikisha umbali huu tuliofika. Ukizingatia miaka 7 iliyopita sisi kama vyama vya upinzani tumepita katika dhoruba mbalimbali ambazo hazitusaidii sana tukirudi sana kuzidiscuss. Lakini vile vile nitakuwa muongo au nitakuwa sina si mkweli nisiposema kitendo cha Mheshimiwa Rais kuondoa lile zuio haramu na kufuata katiba ni kitendo kinachopaswa kupongezwa cha kuliunganisha taifa ambalo wamekaa na mwenyekiti wetu na timu nzima kuhakikisha tunakaa katika taifa ambalo linakuwa na utengamano na umoja. Hicho ni kitendo chema na kinapaswa kiungwe mkono na watu wote wanaoitakia mema Tanzania. Lakini swali umeniuliza kwamba Chadema tunaendeleaje? Namshukuru Mungu kwamba kwa kweli Chadema tunaendelea vizuri. Tumepita kwenye misukosuko mingi. Dhoruba ilikuwa kubwa, wengine walijitosa baharini, wengine hivyo, lakini bado majemedari, mwenyekiti wetu, makamu mwenyekiti na viongozi wakuu wengi na baadhi ya viongozi kama sisi tuliendelea kung'ang'ania ule mtumbwi ambao tulikuwa tumeupanda na tunaendelea vizuri, na kama ambavyo wananchi wengi mmeona katika mkutano ule wa Mwanza ambao uliongozwa na mwenyekiti na timu nzima, crew nzima ya chama, tumefanya mkutano kwa mafanikio makubwa sana kule Mwanza, na jana tumefanya mkutano mkubwa sana kule Musoma, na leo tena mwenyekiti atakuwa Tarime. Kwa hiyo kiukweli, pamoja na dhoruba kubwa tulioipata, lakini imetufanya tuwe more united. Tumekuwa na mtandao mkubwa sana, tumejikita kwenye Chadema Digital, tumekuwa na organization ya chama imekuwa kwa ukubwa sana kama nchi. Kwa hiyo chain of command imekuwa kubwa, tumepenetrate sehemu nyingi sana. Kwa hiyo pamoja na magumu tuliyoyapata kupita awamu iliyopita, lakini imetusaidia kuwa na network kubwa ndani ya chama, kwa sababu tumekuwa na makongamano mengi, tumefanya Chadema Digital, tumejisajili na tunaendelea kufanya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine imetufanya tuwe pamoja zaidi. Cha kwanza, watu lazima waelewe kwamba hatutaki katiba mpya for the sake ya kutaka katiba mpya. Tunataka katiba mpya kwa sababu katiba mpya kwanza haiendani na wakati. Nikijaribu kujazia aliyosema Lienda. Lakini katiba hii ina matundu mengi sana ambayo inamfanya mtu aliyoko kwenye madaraka afanye chochote bila kuchukuliwa hatua yoyote. Kwa mfano, ukisoma katiba yetu hii inatoa upande fulani zuio na upande fulani inaruhusu. Kwa mfano, katiba haisemi chochote kama rais akikosea achukuliwe hatua gani. Kwa mfano, rais, mahakama imetoa hukumu kwamba rais alifanya makosa kumfukuza CAG. Katiba hiyo haitoi adhabu kwamba kama umefanya kosa hili rais ufanywe nini.
Mfanywe nini?
Sasa katiba tunayoitaka lazima ieleze kwamba kila mtu awe chini ya katiba na ukifanya kosa hili adhabu yake ni hii, bila kujali wewe una cheo gani.
Ni hii gani?
Ndio lengo la kubadilisha katiba. Haimaanishi kwamba tubadilishe hii ni ya rangi ya zambarau tuweke nyingine labda itakuwa na rangi nyekundu. No, no, no. Tunataka katiba iwe na mamlaka makubwa kwamba ukiwa rais, ukiwa waziri mkuu, ukiwa spika, kuna do's na don't. Ukiviolate kama vile unamuona rais wa Argentina, sio wa Brazil, wameshapelekwa wapi? Mahakamani. Katiba yetu iwe na uwezo huo kwamba rais ukikosea, ukifanya uzembe lazima upelekwe mahakamani. Kwa hiyo sio tu kwamba tumwachie Mungu, Mungu anajibu, lakini katiba yenyewe IGP na timu yake kama rais amekosea wawe na uwezo wa kumuarrest. Na itatengeneza hivyo nafasi za uteuzi hizi, kwa mfano jaji mkuu, IGP, sijui mkuu wa majeshi na vyombo vya ulinzi wanapoteuliwa lazima vithibitishwe tena na vyombo vingine. Nchi zingine akishateuliwa jaji mkuu huwezi kumtoa tena, kama kwa mfano hapo Kenya huwezi kumtoa tena kwa sababu amethibitishwa, amefanyiwa interview, una uwezo wa kumteua, lakini akishakuwa kwenye madaraka huwezi kufanya, huwezi kumtoa.
Huna uwezo wa kumtoa.
Sasa katiba yetu ikitengenezwa mazingira hayo, kwa hiyo tutajikuta wote tunaheshimu inaye. Kwa hiyo kwa kifupi niseme katiba tunayoitaka sio tu ambayo atakayekuwa madarakani. Hii katiba tulionayo inategemea utashi wa mtu, kama vile wakati wa Kikwete tulifanya mikutano vizuri, ulikuwa utashi wake. Amekuja JPM, utashi wake mikutano kazuia. Mama amekuja tena kwa utashi wake mikutano. Sasa tuwezi kuwa na katiba ya namna hiyo. Kesho atakuja Peter Msigwa anasema sasa vituo vyote vya TV vifungwe. Hiyo itakuwa sasa sio nchi.
Lazima tuwe na utaratibu huo.